Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio hii leo. Wageni wangu, tunazungumza kuhusiana na malengo na maamuzi ambayo mtu anaweza kufanya ili kuimarisha afya yake, na tuko hapa tumesikia safari masaibu waliopitia Dan pamoja na Wakimani, huku upande wa pili mshauri nasaha Dan Mugera naye akitueleza jinsi gani ambavyo tunaweza kujisaidia na kudumisha nidhamu katika kuhakikisha kwamba malengo haya tunayatimiza. Kabla kwenda kwenye mapumziko, Wakimani alikuwa anataka kutueleza kuhusiana na safari ya China. Huyu msichana ambaye ametoka kijijini, alikuwa akilia, alikuwa hajielewi, lakini siku moja alifanya maamuzi akapanda ndege akaenda China.
Sasa safari yangu ya kwenda China nilianza kwenda 2023.
Kitu gani kilikufanya ukaamua nataka kufika China?
Sasa sababu ya biashara.
Biashara.
Maana biashara ilipanuka. Kwa hivyo 2025 wakati nimeshapona sasa kiakili, sasa ikabaki sasa niko na weight issues. Nilikuwa mnene kabisa, 102 kgs. Wakati nimefika Qatar, maana nilikuwa na layover ya Qatar, eh. Wajua hiyo airport ni kubwa sana. Kwa hivyo kutembea ilikuwa shida, maana ilifika mahali nikaulizwa kama nina ulemavu nisaidiwe. Maana magoti yanauma, mgongo unauma. Hiyo layover ilikuwa ya 8 hours. Wakati nimeingia China pale Baiyun Airport, nilikuwa nataka kuitisha ile baiskeli ya kusukumwa. Maana nimechoka kabisa. Alafu tumbo, maana nilikuwa naulizwa, "Are you pregnant? Una mimba?" Tumbo iko hapa hivi. Kwa hivyo wakati mi nimeenda China, nimefika huko kwenye nilikuwa naenda, naangalia jinsi wa China wanaishi kila jioni, mahali nienda kuchukua nyumba, maana nilikuwa nimeenda kukaa huko long term. Nikagundua kwamba every evening watu huwa wanaenda kwa playground na wanacheza music, wana dance. Unaona? Kwa hivyo unaona wananiita, "Njoo, njoo." Kwa hivyo mi naenda najiunga tu na wao. Nikakuja kujua hawa watu, kitu ya kwanza wako na lifestyle. Kila jioni lazima wafanye exercise. Ukiangalia vyakula vyao, hawa watu naweza nikasema ni kama wakuli starch. Kwa hivyo wanakula vegetables na proteins. Lakini unajua sasa kule China unaweza ukajikuta umekula chura. Unaweza ukajikuta, maana mimi nilikula umbwa bila kujua. Yes. Kwa hivyo nikakuwa intentional, nikasema mimi nataka kupunguza. Kwa hivyo nikaanza sasa kuongea na yule Mchina, niko na translator. Mdada mmoja akanipenda sana. Kwanza akaniuliza kama niko na mimba, nikamwambia hapana, ni kunona tu na mimi sili. Akaniambia usiwe na tatizo. Kuna chai zao kule wanatumia, hizo chai nikazitumia, nikaanza kukunywa kwanza, zikanisaidia kudetox mwili yangu, tumbo kwanza, na kutoka hapo sasa nikaanza kukula zile chakula zao, vegetables lakini. Lakini maana mimi napenda nyama sana, siku moja nikakuwa na tamaa, nyama zinawekwa pale alafu hawaandiki ni nyama aina gani. Mimi naambiwa tu ni kuku, ananiambia chicken chicken. Kwa hivyo chicken mimi nikaenda kukula mbwa. Dadangu, lakini sawa tu. Ehe, si mimi hapa niko mzima. Yeah, kwa hivyo sasa nika adopt ile lifestyle yao. Kitu ya kwanza asubuhi watu wanakunywa tu chai, hawali chakula. Kwa hivyo wanakuja wanakula lunch, early lunch saa 5. Na early lunch yao unapata hawa watu wanakula matunda, wanakula hao masupusupu yao, ma vegetables, kama ni starch, wali kidogo tu. Kwa hivyo kitu ya kwanza sukari nikakata, wheat nikakata, ile starch ugali sioni ugali. Na ukienda kukula kwa African restaurant pale China unapata chakula ni bei ghali. Kwa hivyo sasa inabidi nikule chakula chao ambacho ni cheaper. Kwa hivyo zile masalad, zile ma vegetables nakula. Kwa hivyo nikikula early lunch saa 5, by 6 kule China washakula dinner. Kwa hivyo bado nakula zile chakula zao. Alafu naenda sasa pale playground, naenda kucheza na wao. Nakwambia nilikuwa, hiyo naongelea kuhusu mwezi wa 8 last year ndio nimeingia China tarehe 21. Kwa hivyo sasa hivi tuko mwezi wa kwanza 2026, nimepunguza 21 kgs.
Wow.
Sasa hivi niko around 82, nacheza 82 83. Wakati nimerudi Kenya mwezi wa 11 last year, niling'ang'ana sana na hapa. Wajua unapatana na chapati, ugali, ehe, starch sasa, unaona. Lakini lengo langu nilikuwa ni kuremain discipline. Nikikumbuka arthritis nilikuwa naambiwa niko nayo. Nakumbuka kidney, nakumbuka yani sikuwa nalala. Yani unalala for 3 hours unaamka. Unajua kuna watu nafikiria eti oh, they are hard working. Uongo. Saikolojia hauko sawa. Unapata usingizi wako ulali vizuri. Kwa hivyo nikaanza kulala vizuri for 8 hours. Hata saa zingine najihisi ya kwamba after 8 hours sitosheke na usingizi. Nataka kulala zaidi. Kwa hivyo Disemba nikarudi tena China. Wakati sasa nimerudi nilikuwa ni kama nasema nilikuwa nimeenda biashara kweli, maana nimefungua ofisi kule, lakini kama nilikuwa nimeenda kwa ule rafiki yangu Mchina kumuuliza sasa kule kwetu nitaishi vipi?
Sasa nataka unifundishe kupika hizi chakula niwe nakula. Wakaniambia hizi chakula mko nazo Afrika ni zile zile tu, ni wewe tu mindset yako. Hata mtu akikula chips pale, mtu akikula sijui ugali, wewe tu set akili yako ya kwamba uko na lengo fulani, unataka kukua kgs fulani. Mimi na target 65 kgs. Kwa hivyo nikiona ugali ama nikiona kitu ambacho kitanifanya niharibu ile safari yangu ya kukua na afya nzuri, nasema hapana, sitaki. Kwa hivyo sasa hivyo ndio nimefanya na nimerudi na naendelea vizuri na niko hapa sasa hivi nasaidia pia wanawake kuonyesha kwamba you can heal from your body, mind and soul. Maana mimi sasa nili depression nikaimaliza kabisa, nikakubali situation yangu na hizi triggers, wakati unakuwa triggered, maana kwa mfano sasa pombe vile alikuwa anasema hivyo hivyo, mimi sasa nikiona mwanamke anachitiwa napata hiyo trigger mpaka nakasirika, napiga nduru, nalia, na yani roho yangu nikakuja kujua wakati napata trigger nafaa kuihandle vipi. Unaona? Kuna kitu inaitwa stress eating. Mimi nikiwa na stress nilikuwa ni mtu wa kukula. Yaani nakula sana, yani nakula tena nakula junk food. Kwa hivyo nikiwa na stress nitahandle stress yangu vipi ili nisije nikafanya ile stress eating nikarudi pale pale. Ya, na sasa hivi naweza nikasema niko katika safari bado sijafika, lakini si unaniona? Si umeona picha zangu za zamani na sasa hivi? Ehe, najihisi mzima.
Sawa sawa.
Yes.
Dan, kitu gani kitupatie motisha ya kutimiza malengo yetu? Tufanye nini?
Kwanza nidhamu. Nidhamu ni kitu kimoja muhimu sana kwa sababu kitakusaidia wewe uelewe lengo lako linahitaji nidhamu ya aina gani. Kwa mfano, nina lengo la kuhakikisha nimemaliza vitabu viwili mwaka huu kuandika. Sasa lile lengo langu, nidhamu yangu lazima itabidi nijifiche kutoka kwa watu, nikae na kompyuta, niweze kuandika, nipate mawazo na mwelekezo wa kuweza kuandika. Sasa elewa, wewe unataka biashara yako ikue, ni nidhamu gani? Nidhamu ya kuweka pesa, nidhamu ya kuhakikisha kwamba hufanyi matumizi bila mpangilio, unakuwa na bajeti ya kisawasawa, kuhakikisha stoki iko sawa. Sasa nidhamu inaambatana na lengo lile lako unaotaka wewe kama mtangazaji una lengo lipi na nidhamu gani utaiweka kuhakikisha kwamba unakuwa kutimiza wajibu wako na lengo na malengo yako yale ambayo umeweka mwaka huu. Watu wengi
Nataka tulizungumzie zaidi katika afya. Zaidi katika afya. Kwamba kama vile alivyosema Wakimani, unamwona mtu pale anakula chips, wewe hapa pana ugali umeambiwa punguza.
Sasa watu
Ujaribu kufikiria kitu gani, ujipatie nidhamu gani, maanake tunataka huu mwili, unajua vitu vyote hivyo kuvifanya mpaka afya yako iwe iko sawa.
Kabisa.
Utoandika kitabu kama afya yako haiko sawa. Utokwenda kutangaza kama afya yako haiko sawa.
Nilikuwa naweka mifano hiyo kuhakikisha kwamba kuna misingi fulani yani, ndio nije katika hali ya afya.
Naam.
Kwa mfano katika afya ya akili, ushawahi pitia shida fulani ambazo ziliharibu ama zilikufanya wewe kudhoofeka katika afya yako ya akili. Ni jambo gani unaweza kufanya, nidhamu gani ambayo unaweza kuhakikisha ya kwamba haikurudishi kule katika mipangilio ni gani ambayo unaweza kunazo trigger ambazo zinakusumbua wewe kuhakikisha kwamba unarudi. Ni aina ya watu gani ambao wakija wanakuwa toxic kwa maisha yako? Mara moja mkiongea, pengine mkianza kubishana, basi inakufyatua wewe. Utawaepukaje hawa watu wakati
Negative energy.
Negative energy.
negative energy? Utaikata vipi ile ama kuepuka? Ukishaona tu watu wanataka huyu kuna mali ananipeleka, unaepuka vipi? Unaitoka hata kama ni kwenda zako, uondoke pale mahali ndiposa usijipate katika ile shida. Sasa
Sawa, Dan. Naambiwa nina dakika 2 tu tumalize. Na kila mmoja lazima amalize. Sasa nidhamu umetuambia, kuna kipi chengine? Nusu dakika ili na wenzako pia wapate nafasi.
Jambo lingine ni kuwa na ile inaitwa consistency. Ya kwamba kuhakikisha kwamba unafuatilia haya mambo kila siku, yanakuwa maisha yako. Watu wengi wanaanza kitu wiki moja, mwezi mmoja, ashachoka. Sasa lazima uwe na ile perseverance na consistency, yani unataka kuendelea. Ndio pale tunaposema uvumilivu wa kuweza kuendelea kuendelea, na uwe na shauku ya kwamba hili jambo ndilo jambo ninalotaka na nalitaka kwa shauku kubwa, maana kusipokuwa na shauku huwezi kutimiza.
Okay. Sawa sawa, Dan, kauli ya mwisho. Na kuna mwingine hapa anasema namtaka huyo Dan manake nina shida ya afya ya akili anisaidie, atakupataje?
Ningependa kusema inawezekana, kila mtu anaweza pona. Lakini kitu cha kwanza kila mtu lazima afanye penye, kama uko kwa shida lazima ukubali kusaidiwa. Kubali kuelekezwa. Watu wengi wanataka kusaidiwa, lakini wanataka kusaidiwa venye hao wanataka. Kubali kusaidiwa, kubali kuja chini ya mtu akuelekeze. Na kibinafsi nafanyanga mentorship sahii, nafanyanga na rehab moja hapo karibu na Kiserian inaitwa The Mind Spa. Nasaidia watu hapo ndani, naendanga hapo at least once a week na natembea na wanaume. Na pia niko na program yangu nafanyanga hapa nje, napatana na wanaume, na huu mwaka niko na ingine nimefungua ya virtual, hiyo napatiana bure ndio niweze kusaidia wengi.
Virtual utapatikana vipi?
So kuja kwa social media yangu, uliona na jina yangu ni D-Man. Ukitafuta D-Man, D ni ya Dan, D-Man Orenge on all socials utanipata, unaweza ni DM na tunaweza tembea pamoja kutoka hapo.
Asante. Wakimani, robo dakika, kauli ya mwisho kwa anayekutazama kwa sasa.
Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba ukitaka kupona sehemu yoyote ya maisha yako, unaanza na mindset. Your mindset is everything. Hapa na yale mengine yote yanafuata. Na ndio sababu kupitia the organization ya Mass Community tunashika watu mkono, tunatembea na wao, tunawasaidia kuona ni jinsi gani wataweza kubadilisha maisha yao. Na pia kwa wanawake, vile sasa hivi nimeanza kupunguza, nilikuwa najihisi ya kwamba mimi siwezi punguza. Nilikuwa nimeshajilabel kama plus size, lakini nimekuja kujua hakuna. Mimi pia mimi si plus size, naweza nikapunguza mwili. Kwa hivyo pia wanawake natembea na wao katika safari ya kubadilisha maisha yao, the body, mind and the soul. Yes, na niko pale online, unanipata pale kama Wakimani TV, TikTok, Facebook, Instagram. Yes, unaweza ukaniongelesha.
Asante Dan, tutakutana wakati mwingine tuje tuzungumze mengi mengi, maanake najua kuna mengi bado hatujayamaliza. Mtazamaji, mimi nichukue tu fursa hii kusema asante sana kwa muda wako kutizama Jukwaa la Afya. Mwaka ndio unaanza, mwezi wa kwanza ndio unaisha huu, kumaanisha kama ulikuwa hujaweka malengo uko taabani. Weka malengo, fanya maamuzi ili 2026 ikupate mtu ambaye utakuwa umebadilika, mtu ambaye umeendelea na umetoka katika ile comfort zone ukawa ni mtu mwingine tofauti. Naitwa Mwanahamisi Hamadi na kutakia mchana mwema. Kwa heri.